Mkuu wa wilaya ya Mbulu mkoani Manyara, Comrade Heri James, amesema Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anatekeleza kwa vitendo maendeleo ya wananchi wa wilaya hiyo kwa kutoa fedha nyingi za miradi muhimu ya wananchi na kuondolea kero na shida mbalimbali ambazo wananchi wake imekuwa ikiwakabili. Aidha, amewataka wananchi wilayani Mbulu kuwa wazalendo na kulinda mali za umma na miundombinu za miradi mbalimbali inayotekelezwa katika maeneo yao kwa manufaa ya vizazi vyao na wao wenyewe. Comrade Heri James, mkuu wa wilaya ya Mbulu, amesema hayo wakati Mwenge wa Uhuru ukifungua mradi wa zahanati ya Gunyoda, halmashauri ya mji wa Mbulu, inahudumia wakazi wa kata zaidi ya tatu.
Kazi hii kubwa na nzuri ndio ambayo Mwenge wa Uhuru umekuja kuona leo, ili kwa pamoja tuweze kusherehekea mafanikio ya mageuzi ya afya ndani ya nchi yetu. Nyinyi wote mnafahamu zahanati hii ambayo Mheshimiwa mbunge na diwani wameipigania na serikali ikaleta fedha, ndio mkombozi wa maeneo yote ya Gunyoda, Masieda na Endahakcha. Na huko kote ilivyotitia tu huduma ya afya hapa, wakawa wanapata huduma wapi jamani? Mjini. Lakini sasa hii ngoma imekwisha, huduma hapa hapa. Ukitaka sindano wataanza kupeleka nyumbani unapewa tu, au sio? Ila tusije tukanywa drip kama supu, Kwamba kwa sababu zipo sasa. Kwa hiyo kwa kweli nataka niwaambieni kama mkuu wenu wa wilaya, mnao viongozi makini sana, wanaowasemea, wanawatetea, wanafuatilia maendeleo yenu, wanajenga hoja juu ya kero zenu na wanaishawishi serikali juu ya mipango ya kuleta mageuzi ya huduma za afya ndani ya wilaya yenu.
Piga makofi.
Kwa hiyo mwenyekiti wetu wa halmashauri na baraza la madiwani wanastahili makofi mengi. Wapigeni makofi mengi sana. Maana hapa ziko fedha za mapato ya ndani zimeletwa, lakini serikali kuu imeleta fedha. Na serikali kuu mkiona imeleta fedha, ujue mbunge kapiga debe, serikali imemsikia, fedha zikafanya nini? Zikaja. Pigeni makofi mheshimiwa mbunge wenu kwa kazi nzuri. Lakini hapa zimekuja nguvu kazi za wananchi. Walioshawishi na kuhamasisha wananchi kuhusu nguvu kazi ni wenye viti wetu wa vijiji na vitongoji. Wapigeni makofi mengi sana. Na mlikuwa mnaona kila tukija hapa vijana wamejaa, ni kwa sababu wenye viti wamehamasisha. Kwa hiyo ukiwa na mbunge makini, diwani makini, mwenyekiti wa halmashauri makini, mwenyekiti wa kijiji na kitongoji makini, unalala, maendeleo yanakuja kama maji ya mvua. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Sasa ule mwaka ukifika, yani namaanisha ule mwaka ukifika, yani nini? Ule mwaka. Jamani semeni ule mwaka. Sasa ule mwaka ule ukifika, yani sasa ule mwaka ule tunachukua tunaweka ule mwaka oye! Wangapi wamejiandaa kwa ajili ya ule mwaka? Hebu niwaone mikono yenu. Samia Suluhu Hassan oye! Mwenge wa Uhuru oye! Leo sasa hapa tuna zahanati nzuri ya kisasa, itatusaidia kuokoa muda. Badala ya kwenda mjini utatibiwa hapa hapa. Lakini pia itaokoa gharama. Hapo ulikuwa unapeleka hela ya matibabu na usafiri juu. Sasa hapa hakuna usafiri, unakuja mwenyewe tu unapiga rozari mpaka unafika hospitalini, au sio? Pafupi kabisa hapa. Kila mmoja anaweza kufika. Lakini wakati huo huo, madaktari tumeshaleta, vifaa vimeshwa letwa. Kazi inafanya nini? Inaendelea. Kazi kwako, uchague kuugua malaria ama kifaduro basi. Lakini matibabu yanapatikana. Maana saa nyingine kwa tunaogopa kuugua, kumbe kuugua pia ni afya. Unapougua unapata nafasi ya kutathmini mwendo wako, nakula salama, nalala vizuri, nafanya mazoezi. Kwa hiyo ugonjwa unakusaidia kujifanyia tathmini ya afya yako. Kwa hiyo tumeshukuru kwamba maendeleo haya yamekuja na viongozi wetu wameyapigania na serikali imeyafikisha hapa. Sasa ni jukumu letu kuhakikisha tunayalinda. Tumepata zahanati nzuri, tuna jukumu la kuilinda na kuitunza. Sawa jamani? Sio sasa koki yako ikikatika nyumbani unakuja kuiba hospitalini. Si ndio? Ukienda pale kwenye hospitali ya halmashauri ya huyu tajiri hapa, wanaweka vifaa vingine ukuta mtu akiingia anakata koki, mwingine akiingia anakata hivi. Sasa ile ni mbaya. Ukichukua kifaa cha serikali unajikomoa mwenyewe. Maana yake unachukua kwa serikali na serikali inarudi kuchukua kwako. Hiyo ndio shida. Ni sawa na kuiba sadaka. Unahisi umemuibia Mungu, kumbe Mungu anachukua kwenye lile lile fungu la kule nyumbani kwako, anachukua anapeleka kwa mtu mwingine. Sasa huyu mtu wa hovyo sana huyu. Anaiba sadaka zangu. Sasa naye anachukua kwenye riziki yako, anapunguza, anawapa watu wengine. Sasa na sisi kwenye maendeleo, shule nzuri ni yetu, zahanati nzuri ni yetu. Tusikubali mtu yoyote afanye uharibifu kwenye vitu hivi, kwa sababu vikiharibika mzigo unarudi kwa nani? Kwetu.
Ukiwa hapa Mbulu kabla ya kuhitimishwa kilele chake, Mwenge wa Uhuru umetembelea na kufungua miradi mbalimbali ikiwemo mradi mkubwa wa maji wa Qalieda, daraja kubwa inaunganisha halmashauri ya mji wa Mbulu, halmashauri ya wilaya ya Mbulu vijijini na halmashauri ya wilaya ya Karatu, daraja iliyopo katika kata ya Gunyoda, mradi wa klabu ya rushwa, ukimwi na mazingira mali hai katika shule ya sekondari Chief Sarwatt, mradi wa chanzo cha maji katika mtaa wa Tango na mradi wa mikopo ya 4% ya Samia kwa vijana kutoka halmashauri ya mji wa Mbulu, ambao ni mradi wa kunenepesha ng'ombe na kuwauza ili kujipatia kipato na kutoa fursa za ajira kwa vijana. Na mradi mwingine ambao Mwenge wa Uhuru umefungua ni mradi wa ofisi ya mwenyekiti wa mtaa wa Sanuguwang ulioko hapa halmashauri ya mji wa Mbulu, ambapo kiongozi wa mbio za Mwenge ameutaja mradi huu kama mradi bora na unaingia kwenye 10 bora katika miradi bora ya Mwenge wa Uhuru mwaka huu wa 2023. Na mradi wa shule ya msingi iliyoko kata ya Bargish iliyopewa jina la Samia Suluhu Hassan Primary School, shule ambayo ni ya awali na ya msingi. Kutoka hapa Mbulu, mimi ni Bura